Right, mambo vipi, mambo ni gani? Karibu sana hapa J&R Mtita TV. Naitwa Babu Ali kama kawa, pointi ya msingi, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia fanya kucomment mara nyingi sana, pia kulike na kutufollow kupitia Instagram kama JR Mtita TV, na pia tuna akaunti mpya ya Instagram kama @JRMtitaTVTZ. We back again kwenye entertainment story, na tunafahamu sasa hivi Konde Gang kuna zile story ambazo zinasemekana mtaani kwamba Harmonize anataka kubaki na Ibra kama vile ambavyo ilivyokuwa mwanzo lebo hiyo, ambapo Konde Gang alimsaini Ibra peke yake, na baada ya hapo wakaja wasanii wengine wengi sana kama Anjella, akaja Country Boy, wakaja na wengine kibao kama Chidi na Kili baada ya kutoka Kings Music. Sasa story ambazo zinaendelea baada ya Harmonize kumalizana na Chidi pamoja na Kili, sasa hivi sakata limehamia kwa Anjella. Bosi wa lebo ya Konde Gang Music Worldwide Rajabu Abdul Harmonize amethibitisha bwana kuachana na msanii wake mwingine Angelina Samson maarufu kama Anjella. Hatua hii inakuja ikiwa ni siku chache tangu Harmonize kumalizana na wasanii wake wawili, yani Chidi na Kili, ambaye walimfikisha katika Baraza la Sanaa Taifa BASATA, na mambo yalikuwa mengi sana wakimlalamikia awape stahiki zao. Harmonize amefunguka, ilikuwa ni siku ya jana Novemba 5, 2022 kupitia Insta story yake, yani Instagram story, baada ya kuwepo kwa tetesi za takribani wiki mbili mitandaoni kuwa ameachana na msanii huyo, lakini hataki kumpa kilicho chake, jambo ambalo Anjella alikiri hilo. Sasa katika harakati za kufuatilia haki zake hizo, tayari Anjella amewasiliana na uongozi wa BASATA ili kuweza kumsaidia. Sasa bosi huyo wa Konde Gang ameandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba nilikutana na Anjella akiwa amejikatia tamaa, akiwa na ndoto kichwani. Sikuangalia nina kiasi gani, niliamini kuwa watu wapo wa kunisapoti bila kuwalipa senti 5, basi watasapoti kipaji cha dada Anjella. Nilichoangalia ni ndoto hasa ya mtoto wa kike. Nimejitahidi kufanya kadri ya uwezo wangu, najua kuna wenye uwezo mkubwa wa kunizidi. Ukizingatia nimeanza juzi, kama kuna anayeweza kumwendeleza kipaji chake basi ni faraja kubwa sana kwangu. Asisite kujitokeza. Puuzia siasa za kusema kwamba sijui namdai hela, sijawahi kumdai hata senti, ameandika Harmonize. Wakati Harmonize akifunguka hayo, moja kati ya interview ambayo Anjella amefanya, anasema kwamba ni kweli hakuna hela ambayo anayodaiwa na Harmonize isipokuwa ni mvutano kati yake na kaka yake huyo, ni kumrudishia digital platform zake za kuuza muziki. Yani tunafahamu kumekuwa na mvutano mkubwa kwenye kila lebo ambapo msanii anataka kutoka, basi kuna zile digital platforms kama za kuuzia muziki, Boomplay, YouTube, lakini pia hata platforms za mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na vitu kama hivyo. Sasa chanzo cha habari cha kuaminika kabisa, kuna chanzo cha habari cha kuaminika kinasema kwamba katika mkataba waliosaini wakati binti huyo anasajiliwa kwenye lebo hiyo ni kwamba kama angevunja yeye mkataba ingepaswa amlipe shilingi bilioni 1 za Kitanzania. Lakini kama Harmonize ndio atavunja mkataba, basi anachopaswa kufanya ni kumpa digital platforms zake ili aendelee na biashara yake ya muziki. Sasa inasemekana Anjella alipoulizwa swali hilo akasema kwamba yeye mpaka sasa hivi hana cha kuzungumzia, ni no comment. Unadhani kwa sakata hili la Harmonize na Anjella, sasa hivi Harmonize anaenda kubaki na Ibra pale Konde Gang. Harmonize amefeli kuendeleza lebo yake ya Konde Gang tofauti na lebo nyingine zinavyoendeshwa kama Kings Music na WCB, au ni vipi? Comment yako niachie hapo chini, au kitu gani ambacho kinamkwamisha Harmonize kuweza kuendeleza lebo yake na kuendelea wasanii wake kuwa na brand kubwa au kuendelea kubaki? Niachie maoni yako hapo chini, lakini pia pointi ya msingi, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia fanya kutufollow leo kupitia Instagram kama @jrmtitatv, na tuna akaunti mpya ya Instagram kama @jrmtitatvtz. Mimi naitwa Babu Ali na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Nataka nikuambie kitu kizuri kwamba sasa hivi nafahamu leo ni Jumapili. Kama Jumapili najua uko nyumbani, uko na familia yako, lakini pia mnahitaji huduma safi kabisa ambayo itawafanya muwe na muonekano mzuri. Basi fika katika saluni zetu ambazo zinapatikana Buguruni, Rozana, mkabala na koti za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Mikwambe Kigamboni, Kibada Kigamboni. Lakini pia kitu kizuri kwa wakazi wa Kigamboni Shangwe, kuna saluni mpya pale imefunguliwa. Ukifika Shangwe, kuna sheli pale. Ukiangalia sheli utakuta saluni mpya kabisa. Nenda pale, huduma ambazo zinapatikana sehemu yoyote ndizo ambazo zinapatikana pale, kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku, na pia ni Jumatatu mpaka Jumapili, yani siku zote katika wiki saluni zinakuwa wazi kabisa. Watembelee leo Instagram kama @officialjrmtita_unisex, na siku zote kauli mbiu yao wanakuambia karibu upendeze.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.